Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Kwa hiyo kadiri tupatavyo nafasi, na tuwatendee watu wote mema, na hasa jamii ya waaminio. Kwa hiyo kadiri tupatavyo nafasi, anasema na tuwatendee watu wote mema, na hasa jamaa ya wafanyao nini? Waaminio. Bwana Yesu asifiwe sana.
Somo letu la pili linatoka katika kitabu cha Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7 mpaka wa 10. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Tena kusoma somo la pili linalotoka katika kitabu cha Wagalatia sura ya 6 kuanzia ule mstari wa 7 hadi wa 10. Neno la Mungu linasema, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye katika mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye katika Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Kwa hiyo kadri tupatavyo nafasi na kuwatendea watu wote mema, na hasa jamaa waaminio. Na hilo ndio somo letu la pili.
Biblia inasema msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Kwa hiyo kadiri tupatavyo nafasi, na tuwatendee watu wote mema, na hasa jamii ya waaminio. Kwa hiyo kadiri tupatavyo nafasi, anasema na tuwatendee watu wote mema, na hasa jamaa ya wafanyao nini? Waaminio. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna statement kama tatu ambazo naomba tuziangalie katika aya hii ambayo tumesoma. Ya kwanza ni ile ambayo inaanza mstari wa 7. Actually ameanza kuzungumza msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Paulo anawaambia Wagalatia haya maneno, na unafahamu, ukitaka kuelewa zaidi uanze kuwafikiria Wagalatia walikuwa watu wa aina gani, walikuwa na ugumu katika maisha yao kwa kiwango gani, hawakujali mambo ya rohoni kwa kiwango gani, na wakafanya mambo mengi ambayo kwa kweli yalikuwa ni ajabu, lakini Paulo akafanya kazi ya Injili katikati ya Wagalatia kwa nguvu. Wapandaye kwa mwili, anasema atavuna uharibifu. Kama tunaelewa ni wanapandaje? Ndio haya anayosema matendo ya mwili ni dhahiri, anasema ndio hayo ugomvi. Tuko na changamoto katika karne yetu, ndani ya makanisa kumejaa magomvi mengi, na wakati mwingine uadui mkubwa, lakini wakati mwingine wivu, wakati mwingine hasira, wakati mwingine fitina zimekaa. Niliingia kanisa moja, mtu mmoja alikuwa na watu huko ndani, akitoka kwenye mstari pale hawezi kushika mkono wabaya wake. Ukiona vita inatoka ni kwamba umegusa, umefanya impact, wanasema ni kugusa, si ndio? Umefanya impact kwenye kazi. Na ni vizuri, serikali inataka watu walio na msimamo, inataka watu wanaosimama kushughulika na mambo ambayo ni ya msingi na ya kisheria. Lakini unawezekana wewe ndio usipende, kwa sababu watu wengi wako wafuta mali, wanataka fedha, wanataka fedha. Sasa Mungu amekuweka mahali pale akijua una imani na unahitaji ushinde kwa ajili hiyo, kwa sababu mwisho wa yote Mungu wako atajulikana na kampuni nzima. Mungu wako atajulikana na serikali kwamba huyu mama tulimweka hapa akatunza vitu vyetu vizuri salama. Lakini sitaki watu ambao wanavunjika moyo katika mazingira hayo kwamba wamesimama vizuri, vita imeinuka, hajui hawa kwamba ni watu wenye njaa. Si kila mtu kusema vibaya ukubali kwamba ulikosea. Kosa linatokana na kuhalifu sheria, si ndio? Kosa haliji kwa kutengenezwa na watu kwamba huyu mtu mbaya. Kosa linakuja wakati umefanya kinyume cha sheria, inaitwa kosa. Tuko pamoja eh? Mungu atujalie sana watu wa Mungu, tupande kwa Roho. Na katika Wagalatia amezungumza vizuri, ukisoma anasema hivi, mstari wa 16 sura ya 5 ile, basi nasema nenendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani kushindana na Roho, na Roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Bwana asifiwe. Mkiongozwa na Roho hampo chini ya nini? Mstari wa 22, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi, na juu ya mambo hayo hakuna sheria. Haya ni wale wapandao kwa Roho, wanatajwa wanazaa matunda ya rohoni, na tunda la Roho ni upendo, tunda la Roho ni furaha.
Unajua wakati mwingine inatokana na huruka zetu. Sisi tukiwa tunafungisha ndoa tunawaambia watu sana kama wanaweza kufahamiana vizuri, kwa sababu tumeumbwa kwa huruka tofauti. Kuna mwingine ukimwambia jambo leo mpaka kesho ndio anapata jibu lake. Sasa wewe unataka kwenda saluni na umepangana, umeweka appointment saluni, anza mapema kabla ya siku mbili, kwa sababu mume uliye naye is slow thinker. Amezaliwa hivyo. Sasa utamlaumu? Ukimlaumu utamkosea tu. Hazaliwa hivyo. Mwambie leo na jibu atalipata jioni. Na wakati mwingine mpaka jioni hana, mpaka aende kwa marafiki zake. Akienda akishia huko ndo anarudi, hivi ulikuwa unasemaje kweli? Mama fulani, ulisemaje hivi jana? Unaona anachangamka, kaogopa. Amezaliwa hivyo. Mpaka aone rafiki zake. Na hawa huwa wepesi sana kukoseshwa. Wakiishi kwenye ndoa wanategemea mambo ya nje. Rahisi sana kukoseshwa. Lakini tunafundisha uvumilivu. Sio sahihi unasema nilikwambia nataka kwenda saluni tangu jana. Umekaa kimya tu, kimya tu. Kimya ile ni asili yake. Sasa huwa tunawauliza wakati wa uchumba, lakini wengi huwa hawataki kuamua haraka. Mmoja nikamuuliza, unajua, hebu umesema mazuri ya huyu ni nini? Moja mbili mbili, akasema. Hebu niambie baya moja tu. Akaniambia yule binti hivi. Huyu lakini yeye ana hasira sana. Ana hasira umejipangaje? Na hasira hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kwenye aina za ajabu. Na wakati mwingine ni uumbaji wa Mungu, umetuumba tuwe tofauti tofauti. Lakini anachotaka hapa ni kwamba kitu kuvumilia kiwepo.
Bwana anastahili sifa za mioyo yetu, tena anastahili kusifiwa kwenye ujumbe.